Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Za leo wasikilizaji wa Vumbua TV, na siku ya leo tunawaletea mchezo uliokuwa mzuri sana katika siku ya leo. Ni mchezo ambao umetoka kuisha sasa hivi. Mchezo huo ni mzuri zaidi, lakini siku ya leo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Habari hii imekuwa nzuri zaidi pale ambapo wanaangalia baada ya Simba Sport Club jana kushinda 7-0, leo Namungo imeweza kumbania Yanga Sport Club katika uwanja wa Mkapa na Namungo kidogo washinde, wamekosa penati. Haya ni michezo iliyoandaliwa kwa siku ya leo. Baada ya muda mrefu sana kuonekana Namungo inaisumbua Yanga kutoka msimu uliopita, lakini sasa hivi leo imedhihirisha kwamba Namungo ni timu fulani nzuri ambayo inaweza kuzuia timu kubwa na kuzipa changamoto kubwa sana. Lakini siku hii ya leo tunaweza kusema mpira ulikuwa ni wakati, mpira ulikuwa mzuri, lakini cha kushangaza ni kwamba Yanga Sport Club inaonekana leo walibebwa sana na refa ambaye alikuwa anaiegemea sana kuibeba Yanga Sport Club. Habari ilivyokuja ni kwa ujumla kwamba Yanga imecheza mpira wa Namungo ulikuwa ni mpira wa kati, kwamba kupokezana mpira ulikuwa wa kasi. Vumbua TV ikiwa nashuhudia huo mpira ni kwamba Yanga Sport Club wameshindwa kuonesha kwamba wenyewe ni wakubwa, wameweza kufanya kitu fulani ambacho wameweza kusababisha hadi penalti dakika ya 91 ambayo Kichuya aliingia katika dakika 82 Kichuya amecheza mpira na kusababisha penalti ambayo ilikuwa dakika 91 na mchezaji wa Namungo akiwa ameikosa hiyo penalti. Katika habari hiyo inaonekana kwamba mpira ulikuwa ni mgumu, Namungo wamepata nafasi nyingi wameshindwa kuzitumia. Namungo inaonekana kwamba wamezitumia sana nafasi nzuri zile za viungo ambazo walikuwa wanafanya vizuri kati ya pale katikati, lakini Yanga Sport Club leo walikuwa wako hawajaamka vizuri kimchezo. Kwa mfano tukimjadili kuhusu mchezaji ambaye anaitwa Farid Musa pamoja na Kisinda, Tuisila Kisinda, walikuwa wanaonekana wako vibaya, ndio maana kocha akafanya kuwatoa na kuwaingiza Kaseke na mchezaji mwingine ambaye inaonekana kwamba wako vizuri. Katika habari hiyo naweza kusema usisahau kusubscribe na kulike Vumbua TV, na mtangazaji wenu naitwa Fabidigo.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.